Katika Qur'ani ya kwamba kama unaona kwamba mke wako labda ni si mtiifu, analeta shida, tunaambia fahjuruhunna fil mudaji. Kitu cha kwanza katika mudaji tu ya kwamba unamuhama, si kama unamuhamisha kabisa ama unamuhama kabisa wewe, hapana. Yako katika nyumba tu, fil mudaji, katika kulala ndio unamuhama. Sawa sawa. Na hiyo pia ina muda wake, ina muda wake. Kisha ya pili unaweza pia kutoa nasaha. Sawa sawa, nasaha ndio kitu muhimu sana.
Ndio.
Nasaha moja katika nasaha ni dialogue, kufanya dialogue, mzungumze, utafuta mediators ambao kwamba wanaweza kusaidia, sulhu itafutwe, kitu kama hicho.
Ndio.
Sawa sawa. Na inasaidia sana, inasaidia sana alhamdulillah. Na mwishowe sasa ni hata darb iko inaingia, darb unaweza kumtia adabu mke wako, si ya kwamba lakini unamtandika kama nyoka. Hapana, ni tu kiasi ya kwamba unavyotia adabu mtoto wako, kitu kama hicho. Una responsibility kabisa kama mwanaume. Na ya mwisho kabisa basi, kama mambo hiyo sasa ni katika level yao wenyewe, siwezi kutatua shida zao wao kwa wao, sawa.
Ndio.
Na mambo ikizidi zaidi sasa watatafuta usaidizi wa third party. Hapo ndio tunaambiwa kama fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha, mtafuta hakam kutoka familia. Sasa hii ni masala ya familia, ni masala ya nyumbani, haifai sana kuenda nje sana, haifai kwenda nje.
Ndio.
Ndio sheria inazungumzia kwamba wewe tafuta mtu pande mbili yote, tafuta upande wa mume, tafuta upande wa mke. Wao pia wakiwe ni watu ambao kwamba ni watu wa sawa, ambao kwamba hawachangii vyovyote katika kubomoa hii family. Wako na shida, labda wewe pia utakuja kuongezea chumvi zaidi na shida. Hapana, ni watu ambao kwamba lengo lao ni safi, wataka kusaidia watu hawa waweze kupatana, waweze kuendelea na maisha yao ya ndoa.
Ndio.
Kwa hivyo watu hawa wataangalia mambo yao, basi wakaona ya kwamba mambo hii ni mazito, basi wataweza kutoa sasa ushauri ya kwamba afadhali watu hao basi watenganishwe kabisa.
Ndio.
Kama unaona kwamba kuna bado nafasi, basi watapia toa ushauri ya kwamba basi endelee kuishi katika ndoa.